Lakini vile vile ungewasha taa la simu.
Mm?
Simu yako kama ina taa ungewasha.
Okay. Nasema hivyo vipimo vinanichekesha, naanza kucheka.
Kwa nini? Naam. Magomeni usalama, Magomeni usalama, Magomeni usalama. Ofisini Magomeni usalama, sio msikitini. Eh. Wewe namba si unayo, wapigie wakuelekeze. Mimi hapa sitii neno kwa sababu ningetia neno ungeleta hivi vipimo vya kwanza hivi vinne, lakini ungeleta vinne ndio ningesema chochote, lakini kwa hivi wewe mwenyewe utajihukumu kama umepona, kama uko mwishoni, kama uko wapi, utajua.
Hiki mi naona niko mwishoni.
Basi hilo hilo utaondoka nalo kwa mwishoni. Siku ukija na hivi vinne kama tulivyokubaliana ndo.
Mm. Unajua hivi vina test rapid hivi hivi hivi, mimi kwa kweli kama sivielewi hivi,
Sasa mimi kinachonishangaza wasomi wa Tanzania, sasa wewe unasema hivyo uko hospitali, mtu asiyojua lolote asemeje?
yani hata sijui hata nami nisemeje.
Sasa wewe hujui unachosema, umesoma na umekabidhiwa ofisi ya umma, unasema ndio unasema hivyo. Haya, sio soma kama mimi nakuwaje?
Kwa sababu sasa hapo nikwambie kitu, huwa tunapima na hiki kama first. Hiki kikiwa positive hatuconfirm, yani hatumpi mtu majibu.
Sasa twende hapo hapo.
Tunakwenda kwenye hiki hapa. Hiki sasa ndio tuna confirm, yani hiki tunaita kipimo kikubwa.
Ni mwenda wazimu. Wasomi wa Tanzania mimi na watu kubaliani kwa sababu hii. Mungu ndo atatusaidia kwa kweli.
Mm.
Sasa hichi kuna watu mimi wananitumia. Mimi hii kampuni naijua ni Korea.
Mm.
Na hiyo yote kwa sababu ya kupenda kuombaomba. Maana mtu ukiwa unapenda bure unapewa hata visivyostahiki kupewa. Sasa kuna mwingine akishapima hichi ananitumia, dokta, mimi positive.
Mm.
Nabaki na nyamaza tu. Sasa nataka tungepata vinne ndio tungeona majibu yanavyokuwa tofauti. Sasa kama unajua hichi hakistahiki, unampimaje mtu wa HIV?
Na ndio maana hatumpi majibu kwa hiki.
Kuna watu wanatoa majibu kwa hivi.
Wanakosea kisheria.
Kwa nini wanapimwa? Sio kosa lao, ni kosa la watu wa hospitali.
Ndio hapo.
Mtu anakuja anampima hichi, anaambia Msigwa, mimi bado sijapona na nitumie kipimo kama hichi.
Sasa hilo nalo
Sasa wewe umekichukua kwa niaba ya kudhibiti, unathibitisha nini sasa?
Yaani hapo mimi ninachothibitisha hiki kipimo kitakuwa kina shida hiki.
Sasa kama kina shida, kwa nini umekichukua?
Kwa sababu ndio vipimo tunavyotumia kwenye WHO sasa pale hospitali. Siwezi kwa sababu unajua dokta, nikwambie kitu. Mimi sio kwamba ni specialist ambaye nimebobea kusomea kwenye hiyo issue za HIV AIDS. Nilikwambia mimi ni clinical officer. Unajua maana clinical officer? Elimu yangu ndio hiyo. Kwa hiyo by the way ni kwamba sisi tunasoma basic HIV, basic, hatuja specialize.
Kiswahili maana yake ni basic, maana yake ni
Kwa hiyo mwisho ni basic tunasema kwamba ni kuna wale ambao wanaingia ni deeply in research. Kwa mfano labda kama wewe naweza nikasema upo kwenye research, lakini mimi nafuata ile WHO pale guidelines, vitabu vilivyo vya serikali.
Mimi tatizo langu tatizo
Nafuata vitabu vya serikali vya WHO.
Una umri wa miaka mingapi?
36.
36. Una shahada gani uliyosomea?
Nimekwambia na nini? Clinical officer.
Hiyo si cheo, yaani cheti chako cha shule.
Form 6.
Lakini kwa elimu yako na unampa mtu wa HIV maelezo na nini na nakuelewa na nakuamini kutokana na cheo chako.
Kwenye cheo changu nampa maelezo ya HIV ananielewa.
Na anafuata maelekezo kabisa.
Na anafuata maelekezo.
Wakati wewe mwenyewe unachanganyikiwa, hujui.
Ila isipokuwa ngoja kwanza, kama utahitaji labda nikuelezee life cycle naifahamu. Ukitaka nikuelezee zile ile ARVs jinsi zinavyo nani zinavyofanya kazi nitakuelezea. Tukija sasa kwenye lab technician, maana hii ni lab technician. Kwenye upimaji huku, kwenye hivi vipimo wanavyotubadilishia badilishia, hata mimi mwenyewe huwa nina ma question mark, lakini nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu, kwa sababu pale ni kazi. Sinasema ukweli, siwezi kuongopa. Yaani nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu, kwa sababu pale ni kazi, kwa sababu hivi vipimo hivi unakuta wanavibadilisha kila wakati. Kuna kipindi tulikuwa tunapima vipimo vitatu, yaani mgonjwa unampima kipimo cha kwanza ambayo inaitwa bioline ambayo ndo hiki. Alafu tulikuwa kikisema positive unatakiwa umpime na kipimo cha pili ambacho kinasema determine. Ukishampima kipimo cha determine chenye kikisoma positive, hauruhusiwi kumpa majibu mgonjwa, unatakiwa umpime na kipimo cha Unigold ambacho ni hiki ndo cha mwisho. Kikiconfirm kikisema positive, it means huyo mtu ni positive. Akisema ni negative, inamaanisha kwamba hiyo majibu ni invalid. Umeona?
Imeharibika.
Ehe, invalid. Sasa ukija kwenye swali why,
Kwa nini imereact huku? Kwa nini huku?
Kwa nini imereact huku, kwa nini haijareact huku, na kwa nini hii haijareact, kwamba hii inapima nini na hiki kinapima nini. Hapo sasa ndo
Hauoni unaweza ukamlisha mtu dawa ambazo sio haki yake kuzila?
Unakuta kwamba zamani wapo ambao wamekunywa dawa kweli sawa.
Halo. Na kakibarua mkononi ka dakika 20. Nikimaliza hapo nitakuwa huru. Kazi mnayo.
Ila sasa kwenye kipimo hiki tunasemaga kama hiki kitakuwa kimekoza, hiki hata kama kipo faint, huyu mtu ni positive. Ya tunasema hata kama hiki kinakuwa ni faint, huyu mtu ni positive.
Hata kama ikiwa faint kabisa, faint, huyu mtu ni positive. Kwa tuna confirm as positive.
Mm-hmm. Kwa hiyo wewe kutokana na taaluma yako na ulivyojipima unajihukumu kwa hatua gani?
Kwa mfano kama mimi kiukweli kutokana na nilivyojipima kipimo hiki kwa mara ya kwanza, nikaja nikajipima kwa mara ya pili, na sasa hivi kwa mara ya tatu, naona kuna mabadiliko.
Mm.
Umeona sasa kwenye utaalamu ya hivi vipimo bado
Mm.
nashindwa hata mimi mwenyewe hapa kuelewa, labda nipate elimu, lakini kwenye utaalamu kwamba labda hiki kinapima, kwa sababu damu inayotolewa ndio hiyo hiyo, kama ni antibody antigens ndio hizo hizo antibody antigen, otherwise labda niambiwe hiki kinapima kitu kingine, labda niambiwe hiki kinapima antigen, hiki antibody, lakini kama zote zinapima antibody.
Mm. Mm. Tofauti ya antijeni na antijeni nini?
Antibodies ni zile cells, ni seli
Mm. Na ili ugundulike una HIV ni kitu gani kinachojulisha?
seli, na ndio maana mtu ile HIV kama bado haijaingia kwenye seli, ikiwa out of the cell kwenye blood tu, huyu mtu anakuwa yuko kwenye window period.
Mm. Mm.
Hata ukipima kwenye hivi vipimo inaonekana negative.
Mm.
Tunasema huyu mtu yuko kwenye kipindi cha kusubiri,
Kinakuthibitisha kipi sasa kuwa huyu mtu yuko kwenye nini?
ndo huwezi kumjua mpaka yule mdudu aingie kwenye seli ambao ni white blood cell ambao ni antibodies.
Sasa wewe una monitor vipi kuona kama huyu mdudu kashaingia kwenye seli yuko kwenye damu? Kinachokuprove hicho ni nini?
Kwa the first time unapompima mgonjwa, kama ikisoma pale negative, utamjua kwamba huyu ni negative.
Mm.
Huwezi ukamjua kwamba otherwise labda wanasema
Twende taratibu, swali langu ni hivi. Ili mtu agundulike kuwa positive, sawa, ni mistari miwili, si ndio? Kinachokutambulisha wewe kwa mtu huyu kaambukizwa, lakini damu yake wale virus hawajaingia kwenye seli ni nini?
Nitasoma mstari mmoja kwanza.
Sasa ikishasoma mstari mmoja si negative huyo?
Sasa hapo ndo tunakuja sasa kwenye changamoto ya hizo vipimo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nawaza kwamba labda wangevitengeneza kuwe na vidude vitatu, mistari mitatu, kimoja kama mdudu huyu bado hajaingia kwenye seli, kimoja mdudu akishaingia kwenye seli antibody, na kimoja ni negative.
Unajua kinachochanganya kinacholeta shida ni nini?
Sasa hapo shida, huwezi kumjua mtu huyu kama yuko kwenye window period, huwezi kumjua, utamjua ni negative. Kwa hiyo mpaka wadudu wale waingie mpaka kwenye seli, ukimpima ndo.
Unajua mimi kwa mtazamo wangu mimi na kwa jinsi nilivyotembea na nilivyokutana na maprofesa na nani, nilichokigundua tuna tatizo kubwa la wasomi wa Tanzania, wanaamini kitu wasichokijua
Na tunashindwa kuhoji.
na muwezi kuhoji. Hapo uko sawa, yaani kumuuliza yule mwalimu wenu hasa
Hata mwalimu anaweza asijue.
sasa yani alichofundishwa yeye bila ukifanyia research, na yeye hicho hicho anakuja kuwafundisha nyie, na nyie mnakizungumza kwa watu, basi ndio changamoto ambayo mi naiona.
Ndio hivyo.
Sina.
Kwa sababu kwa mfano kama sisi tunaweza tukaenda hata hizi semina, unaenda unasoma basic, mwalimu yuko mbele pale, unamuuliza maswali na anakwambia hata mimi mwenyewe sijui.
Sasa anafundisha nini?
Ndio anafundisha.
Allah, hii nchi Mungu atatusaidia sana, nchi na maajabu sana kiama. Haya, mimi nasubiri dakika moja itimie dakika 15.
Usikani.
Mimi sisemi chochote isipokuwa sikutaleta hivi vinne ndio mimi nitazungumza. We mradi umeshajihukumu, hiyo jihukumu sawa.
Sasa tatizo lake unakuta kwamba hivi vipimo vikiwa supplied kwenye vituo kama vinatoka MSD, unakuta kituo hiki vinapelekwa hivyo hivyo, kituo hiki kinapelekwa benchi hiyo hiyo, kituo hiki kinapelekwa benchi hiyo hiyo, wote mnakuwa na vipimo kwenye benchi moja.
Mm. Mm. Mm.
Kama light ingekuwepo na kuwa benchi tofauti tofauti, ningesema nichukue kituoni kwangu hiki, nikatafute kituo kingine kingine na kituo kingine kingine. Nashindwa. Wewe ukitaka kuvipata hivi benchi tofauti tofauti, labda niende MSD niombe wanipe benchi tofauti tofauti.